Mheshimiwa Mohamed Said Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge. Mheshimiwa Juma Hamad Omari ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika muswada huu wa sheria ya fedha, yani Finance Bill. Mheshimiwa Spika, mimi michango yangu leo itakuwa ni midogo tu. Nitaanza na swali la sukari. Jambo hili ningependa sana kuipongeza serikali kwa kuleta sheria hii. Kwa mtu yoyote ambaye alikuwepo Tanzania miezi 6 iliyopita lazima akubaliane na hoja hii. Kwa nini nasema hivyo? Ni ile shida ambayo waliipata Watanzania katika upatikanaji wa sukari. Mheshimiwa Spika, tungekosa soda usingesikia chochote hapa. Tungekosa maji usingesikia chochote hapa. Lakini tumekosa sukari, kelele nchi nzima zilikuwa kubwa. Maanake ni nini? Bidhaa hii ni muhimu sana. Kwa hiyo kuingizwa katika National Food Reserve Agency, yani NFRA, ni jambo la lazima na sio option. Kwa sababu jambo hili tusingeliingiza humu, maanake siku yoyote likitokea tena tungeweza kuja kuikuta hata serikali inaanguka kutokana na jambo hili. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali kwa kuleta mswada huu. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, ningependa kuchangia kutoa mapendekezo. Jambo la kwanza ni suala la costs of production. Mheshimiwa Spika, mimi naona kwamba hii bidhaa ya sukari mpaka sasa hivi bado haijatutendea haki wa Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini sukari tunayoagiza kutoka nje? Kwanza kule tunanunua, halafu kuna logistic nyingi hapa, tuna freight, insurance, duties zote, na tukifika hapa bei ambayo tunauziwa ni sawa na ile ambayo inazalishwa hapa. Kwa nini sasa? Kule kunazalishwa, formula za kuzalisha ni zile zile, viwanda vya kisasa tunavyo. Kama Bagamoyo Sugar pale tunaonyeshwa kwenye TV kila siku. Yaani ni vya cha kisasa kabisa. Kwa nini sasa kule tunanunua sukari ya Brazil au Italy, lakini pamoja na gharama zote hizo, ikifika hapa tuna uwezo wa kununua kwa bei nzuri na wananchi wakaridhika. Sasa mimi napendekeza kwamba swala hili, viwanda hivi vipewe formula maalumu ya kutuletea cost analysis zao kwenye serikali yetu ili kuweza kujua price ambao watauziwa wananchi ili tuweze kubenefit. Ukienda kwenye nchi za jirani hapo unaweza kukuta sukari ni 1500 tu. Sisi tunafika eti serikali inapendekeza 2600, ambao kule nje unaweza kuinunua kwa 1500, ambao nini uzalishaji procedure ni zile zile, au kuna kiini macho? Hakuna. Kwa hiyo mimi napendekeza cost analysis iwepo na sisi sukari ishuke. Lakini la pili, kuna ibara ya 76 kifungu cha 11 kinachozungumzia kwamba kuwepo na agencies kila mkoa. Mheshimiwa Spika, kwenye kifungu hichi mimi nilipendekeza kwamba iongezwe kwenye majiji yale ya biashara makubwa kama vile Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, wawepo agencies zaidi ya mmoja, kwa sababu yale ni majiji yanahitaji huduma kubwa, sio kupeleka agent mmoja mmoja. Mheshimiwa Spika, hapo nilitegemea napendekeza iongezwe. Mheshimiwa Spika, jengine ni swala la wizara zetu hizi mbili. Tunapokuwa na sugar gap hii, ni lazima kuwe na mashauriano ya hali ya juu kati ya Wizara ya Biashara na Wizara ya Kilimo ili kuona kwamba kile kinachokwenda kufanyika ni sahihi. Sio kwamba Wizara ya Kilimo iamue kwa sababu tumepeleka NFRA. Hapana, kuwe na mchakato mzuri ambao mwisho atafikia kwamba itapewa ruhusa Kwamba sasa kuna sugar gap kulingana na yale mazingira ambayo yameonekana pamoja na ripoti za wenye viwanda, ili kuweza kuona kwamba viwanda hivi vimetendewa haki, hawakuchukua tu mchakato wa kubumba. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni suala la viwanda vyetu hivi. Ni bora kuwepo na kipengele kwamba vitoe kila miezi minne, vitoe ripoti ya production ili serikali ifahamu mapema kwamba kutakuwa na sugar gap, kwa sababu wakichelewa kutoa taarifa hii inawezekana hata hiyo NFRA ikaja kufeli, na hatutegemei ije ifeli. Na tunajua hapa sheria hii hairuhusu NFRA kuagiza tu bila gap. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu kutoa taarifa mapema ili serikali iweze kuchukua wajibu wake. Niende kwenye mchango wangu wa pili. Mheshimiwa Spika, naenda kwenye suala la fine. Kwanza mimi naipongeza serikali kwenye engo moja, kutusikiliza sisi wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi. Sisi hatuongei tu hapa bungeni kwa matashi yetu binafsi watu 393. Sisi tunawakilisha wananchi, wanatupa mawazo yao, ndiyo maana tunakuja hapa tunasema. Ingawa mengine tunasema kama sisi, lakini kwa kuiangalia jamii. Kwa hiyo tunaipongeza Wizara ya Fedha kwa kuondoa mswada ule kushusha hadi faini ya juu milioni 4 na faini ya chini milioni 1.5. Sasa hapa mimi nina pendekezo. Mheshimiwa Spika, suala la faini si suala ambalo kwanza lilitakiwa liingie kwenye vichwa vya Watanzania, kwa sababu suala la faini ni baada ya kutenda kosa. Sasa kwa nini hawa TRA wanawasababishia wafanyabiashara watende kosa? Na namaanisha ninaposema hivyo. Kwa nini? Mimi nimekuwa nikisafiri na wabunge wengi humu wamekuwa wakisafiri. Mimi nishakwenda nchi zaidi ya 30 au zaidi. Mheshimiwa Spika, sijawahi kukutana na kadhia ya kudaiwa risiti. Tuseme wale hawakusanyi kodi? Bila shaka wanayo formula ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo mimi napendekeza wenzetu hawa Wizara ya Fedha wende wakasome, wakajifunze kwenye nchi kama hizi ambazo ukienda kule huulizwi risiti. Tena cha ziada zaidi kwamba unaponunua bidhaa, unapotoka pale boda, yani airport, unapeleka risiti zile, wanaangalia kodi uliolipa ndani kule, unarejeshewa. Yani comfort ya juu kabisa. Lakini hapa kwetu eti unadaiwa uwe na risiti lazima. Hebu tuende Dubai pale, tuende Indonesia, tuende kila sehemu, hata wenzetu jirani zetu Zambia hapo, ukienda Zimbabwe ambao uchumi wao uko chini, lakini hakuna jambo kama hili. Mheshimiwa Spika, jambo hili linawanyong'onyesha Watanzania na linawafanya wasiwe na comfort ya kufanya biashara. Sasa na biashara, na tena tumezungumza hapa, wafanya biashara tunaowatoza kodi ni wale wa hali ya kati ambao wanahangaika sana, kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma pale. Kwa mfanyabiashara yule anaweza kufilisika hata mara 5, mpaka mara anakopa, anarudi, mara akachukua kahama mlango huu kaingia mlango huu. Sasa kwa nini hatuwafikirii watu kama hao? Tuje na formula ambayo tutakusanya kodi zetu kubwa kubwa kabisa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, jambo hili halikubaliki. Na
Mheshimiwa Mohamed, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe Mheshimiwa Mohamed, kama alivyosema ni kweli amezunguka nchi nyingi, lakini kwa wenzetu kule kile unachokinunua imekuwa ni desturi kwao. Hawezi ukaondoka kama hawajapanchi risiti na wakupe. Wewe uichukue uitupe nje, lakini lazima wakupe risiti. So definitely wao labda useme tuendelee kuelimisha Watanzania wawe na desturi ya kila mtu anaponunua kitu lazima atoe risiti na wasio na room ya negotiation kwamba ukinunua kwa kiasi fulani nitakupunguzia, sitakupa risiti.
Mheshimiwa Mohamed Said, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei kwa sababu haina afya na anaweza kueleza ni kwa nini. Mheshimiwa Spika, kule kwa wenzetu, kwa mfano nimetaja nchi kama Dubai hapa, wao wanajua wenyewe wanavyotoza kodi huko kwenye mipaka. Na juzi nilichangia hapa nikasema fanyeni calculation zenu TRA, Kusanye kodi kule kwenye boda zetu, hata kama tuletea sheria hapa ya import duty kuwa labda 30%, so right, lakini mtakuwa mmeshakukusanya kule na kwa mfano pale Dubai VAT yao ni 5% tu, na wame encourage vile watu wanaingia kwa wingi, mapato yao wanapata wapi? Kwenye visa. Kila dakika mbili ndege zinatua pale, visa $100, $80. Kwa hiyo tunaweza tukapata fedha kupitia kila sehemu. Tusijikite tu kwenye kodi kodi kila sehemu. Kodi kweli ni chanzo cha mapato, lakini wakati mwingine tusione kwamba huu ndio mrahaba peke yake. Tuende tutanuke. Mheshimiwa Spika, yengine pointi yangu ndogo tu ni kwamba na swala hili la cargo consolidation. Mheshimiwa Spika, hili lilikuwa ni jambo ambalo linasumbua sana kwenye nchi hii kwa sababu wafanyabiashara wetu ndio hawa tunaowazungumza, wengi sana hawana uwezo. Uwezo wao ni mdogo, wanakuwa wanajichanga. Kontena moja ina watu 20, ina watu 10. Sasa ilikuwa wanapata shida sana wanapokwenda kuchukua bidhaa zao kule. Yule ambaye ana clear ile mizigo anapata usumbufu anapokwenda kuwapelekea mizigo yao wale wateja wake. Wakati ule hawezi kuandika kwenye bill of lading majina ya watu 20 na yeye container ina watu zaidi ya 20. Mheshimiwa Spika, jambo hili mimi nalipongeza na ninaomba TRA ifanye vizuri ili wananchi wetu sasa walete mizigo yao kwa mujibu wa uwezo wao. Mwenye dola 5,000 2,000 afanikiwe, tuendeshe Tanzania yetu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana.